Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kejogoo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Bibilia ameelezea tukio lile lililomfanya binti yake Helena fariki dunia. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 5. Hatimaye Bibilia alipoteza fahamu na kudondoka mzima mzima juu ya kaburi la Helena. Kwa bahati mbaya alipiga kichwa kwenye msalaba wa chuma uliokuwa pale juu ya kaburi ukamchoma katikati ya jicho lake. Bibilia alilia kwa uchungu sana, kwani maumivu yalikuwa ni makali sana na kuyavumilia aliweza kushindwa kabisa. Ndipo wale wazungu wawili ambao ni John pamoja na Robert walianza kumsaidia kwa kumpa huduma ya kwanza, kisha ikawa lazima mkimbize haraka haraka katika hospitali ya mkoa pale Njombe. Walivyofika kiukweli walipokelewa vizuri sana. Walipokelewa vizuri na wale wauguzi waliokuwepo zamu siku ile pale hospitali. Bibilia alianza kupewa matibabu, japo alikuwa anaendelea kulia kwa sauti ya juu sana, huku akizidi kulalamika kwamba maumivu ni makali sana, anasikia kama jicho linataka kutoka. Kama kawaida kwa madaktari, wana weledi na ujuzi wa kutosha, waliweza kumsihi Bibilia kwamba anyamaze, maumivu yatapoa na kupona kabisa. Lakini Bibilia aliona kama wanamdanganya, waliona kama kwamba wanamuongopea. Akaona akiendelea kulia, inawezekana moyo ukatulia, japo haikuwa ni kweli. Kama ilivyokuwa kawaida, mwili wa binadamu unavumilia mengi sana, lakini kuna nyakati zinafika inakuwa ni lazima tu binadamu yapitie mateso pamoja na maumivu, jambo ambalo hupelekea kukata tamaa kabisa na kuona dunia haitendi haki kabisa. Uvumilivu ni jambo jema katika maisha, japo una kikomo chake. Nasi binadamu tumeumbiwa mioyo laini isiyoweza kuyavumilia magumu tunayokumbana nayo katika ulimwengu huu uliobebwa na shida pamoja na unafiki ndani yake. Hatimaye daktari alikuja na majibu ya vipimo kwamba jicho lile limeharibika vibaya sana, hivyo halitaweza kuona tena na itabidi ajiandae kwa maisha yake yote kutumia jicho moja. Lakini madaktari walisema kwamba cha msingi Bibilia asikate tamaa kabisa ya kuendelea na maisha, kwa sababu wapo wenzake ambao waliyapoteza macho yao yote mawili kabisa, lakini pia wapo ambao tangu wazaliwe na kufika katika ulimwengu huu hawakufanikiwa kabisa kuona mwanga ambao tunawaita kipofu. Kwa hivyo Bibilia avumilie ili aweze kuendelea na maisha yake mapya. Wakati daktari akisema yale, Bibilia alionekana kama imelala, lakini haikuwa kweli, alikuwa anasikia kila kitu. Uvumilivu ukamshinda, lakini na hata kulia pia, machozi yakamsaliti kutoka. Fahamu zikamuunga mkono na kuamua kupoteza kwa muda mfupi. Bibilia alipoteza fahamu. Daktari ikabidi amwekee Bibilia drip la maji ili likisha waweze kumruhusu arejee nyumbani akapumzike na kuyakaribisha maisha yake mapya ya kuona kwa kutumia jicho moja. Japo lilikuwa ni jambo gumu sana kulipokea, lakini siku zote mwisho wa siku ukweli haugeuki. Ni lazima tu ukweli usimame huru na uongo ukimbie tena kwa aibu kubwa sana isiyofutika vizazi mpaka vizazi. Bibilia fahamu ziliporejea aliamka na kisha kakaa pale kitandani, ndipo John akaanza kuzungumza. Bibi, umeruhusiwa kutoka hospitali, kwa hivyo amka tukupeleke nyumbani ukapumzike. Baada ya yale maneno ya John, Bibilia alikunja sura yake kwa hasira sana zilizoambatana na maumivu na kisha kaanza kuzungumza.
Siko tayari kurudi nyumbani. Naomba mnibebe taratibu na mnipeleke kwenye chumba cha kuhifadhia maiti ili nikapumzike huko mpaka pale roho yangu itakapotoka. Kwa nini kila baya liwe la kwangu? Kwa nini? Nauliza, naomba mnijibu. Kama mimi sikustahili nizaliwe na kuishi katika ulimwengu huu, mnijibu tu nijue. Nasema sikubali kabisa kurudi nyumbani. Nafsi yangu inasononeka sana. Niacheni nife. Niacheni nife niwafate tu wanangu, kwani nimewakumbuka sana. Kwa nini lakini waliamua tangulia angali bado mapema? Tazama, watoto ndio huwa wanaozika wazazi wao wakizeeka, lakini kwangu imekuwa tofauti kabisa, kwani dunia iliamua kushuhudia mimi nikiwazika watoto wangu wote 8. Hapana jamani, mimi sikubali. Narudia tena, mimi kama Biblia mjane mwenye mateso makali, nipelekeni tu hata makaburini mkanizike nikiwa bado hai, maana naona adhabu ninayopata ni kubwa sana kuliko nitakayoenda kuipata miguuni kwa Baba. Moyo wangu umenikatalia kabisa kuniongezea kipimo cha uvumilivu, kwani mzani umefika mwisho. Nilivumilia sana na kubali mateso mengi. Majambazi walinikata mkono wangu mmoja, nikakubali. Eti leo jicho langu moja halitaona tena. Inauma sana jamani, inauma. Na nitaishi maisha gani mimi Biblia? Japo mnipeleke nikayafukue makaburi ya wanangu, labda naweza kuwakuta wakiwa hai tena jamani. Nipelekeni nikaone, labda hawakufa, labda hii ni ndoto ninaota. Nipelekeni nikawafukue wanangu katika makaburi yao. Jamani, niacheni tu nilie Biblia mimi. Biblia alishindwa kuendelea kuzungumza, ikabidi aruhusu machozi yamchuruzike kupitia lile jicho lake moja. Kitendo kile kiliwafanya John pamoja na Robert waanze kuangua kilio kizito chenye uchungu ndani yake. Biblia akatumia mkono wake ule mmoja akajipangusa machozi ili aendelee kulia, huku akilalamika akizungumza. Je, jamani, natambua wazi afua ni mbili, kufa au kupona. Ni bora nife. Nafsi yangu haitamani kabisa kuishi tena katika dimbwi hili la manyanyaso. Jamani, Biblia mimi ni vyumba vya udongo, msihimili vishindo. Nioneni huruma nami nipate kupumzika, na kama wanangu angekuwepo, leo nisingelia kiasi hiki kama mtoto. Japo natambua kwamba mema na mabaya ndiyo ulimwengu, lakini kwangu mabaya yamezidi kabisa. Jamani, maumivu ni makali, maumivu ni makali, jicho linavuta jamani, jicho linavuta, na ni bora tu mnichome sindano ya sumu ili nife. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu ijayo ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka.